Watanzania wanakosa huduma, sisi tunavutana wenyewe, wanasiasa na wataalamu tunavutana. Haiwezekani pesa ije, mivutano inachukua miezi 8, pesa mnazo kwenye akaunti. Rais amehangaika kutafuta fedha, Watanzania wamelipa kodi, wamelipa ushuru, fedha zimekuja, mmekaa nazo miezi 8. Hamna cha kunishawishi hapa hata kidogo. Kwa majengo haya ninayoyaona, ndio kwanza mmeanza msingi, miezi 8. Fedha imekuja, itumieni. Lakini kama mlikuwa mnaona kuna uhitaji wa hospitali mpya, mngetuandikia. Pale ambapo mmeona kuna mivutano baina yenu, mngetuambia tuje, tungekuja. Ndio kazi yetu TAMISEMI, hatuna kazi nyingine. Sasa kwa hali hii, lazima nikiri tunawanyima haki wananchi wa Ulanga. Tunawanyima haki. Tutakosa majibu ya kusema. Wananchi wanahitaji huduma nzuri katika majengo mazuri. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, mmekaa nazo miezi 8. Hakuna kinachoendelea. Mkurugenzi upo, mkuu wa wilaya upo, mganga mkuu wa wilaya upo, mganga mkuu wa mkoa upo, mwenyekiti wa halmashauri upo, na viongozi wa chama nitasema hapa kwa sababu ninyi pia mko kwangu, kwa sababu mimi mjumbe wa halmashauri kuu taifa ni kiongozi wenu, nawaambia wazi, mlipaswa ninyi mseme kama hapa kuna mivutano, pelekeni mkoani. Kamati ya siasa ya mkoa itakaa, watafanya maamuzi. Kwa sababu chama huku mnakopita kukagua miradi mnakagua nini? Mwenyekiti, mnakagua nini? Si huwa tunajitengea muda katibu wa kukagua miradi, si ndio? Wananchi hao wanapaswa ninyi muwe kimbilio lao. Mkiona mambo hayaendi vizuri, tushaurini. Sasa hapa wataalamu hamkutendea haki. Mmeona waziri anakuja ndio mnaanza kuchimba msingi. Mkurugenzi, hii ni mara ya pili ninakuonya. Na hapa ninamhurumia kwa mara ya pili. Ninakuhurumia kwa mara ya ngapi? Aka leo ni tuondoke wote. Ukapumzike. Lakini mara ya pili hii nakuonya kwa mara ya pili. Nakupa muda wa kujirekebisha. Umenisikia? Nakupa muda wa kufanyaje? Kujirekebisha. Kwa hali hii ni dhahiri viongozi wa wilaya hamzunguki kukagua miradi wala hamjali fedha iliyokuja kwa ajili ya Watanzania wa Ulanga, hamjali. Kwa hali hii iko wazi kabisa, hata asiyesoma hahitaji darasa hata moja kujua kwamba hamjali hali za wananchi wa Ulanga. Viongozi hamjali. Au uongo jamani? Hawajali. Kama kuna changamoto, mkuu wa mkoa yupo. Kwa nini hamkufika kwa mkuu wa mkoa mkamwambia? Mkuu wa mkoa mchapakazi, amezunguka wilaya zote, na hapa amekuja akawapa maelekezo, lakini hali ni ile ile. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wiki ijayo nitatuma timu ya uchunguzi kutoka TAMISEMI. Nimekusha lisema hili. Nitamtuma mkurugenzi wa afya na timu yake ya uchunguzi. Nataka tupate ukweli wa fedha hizi milioni 900. Kitu gani hasa kilikwamisha? Nataka nipate ukweli wa taarifa ya wataalamu kuhusu hospitali hii yenye miaka 120. Kwa sababu Mheshimiwa Rais hashindwi kuleta fedha za ujenzi wa hospitali mpya, hajashindwa. Amefanya hivyo kwenye halmashauri, hospitali za halmashauri za wilaya 128. Kwa nini nyinyi Ulanga msingekuwepo? Kwa nini mmekosekana? Mheshimiwa Rais amekarabati hospitali kongwe zaidi ya 30, kongwe kama hii. Tumefanya ukarabati upya, tukajenga majengo mapya, ukarabati mkubwa zaidi ya 30. Ninyi mmeenda kuomba majengo mawili, matatu. Yatawasaidia nini wananchi wa Ulanga? Hata majengo yenyewe haya yenye miaka 120 si salama. Ukiangalia si salama kwa wagonjwa. Au nadanganya wananchi? Kwa hiyo tutaleta timu ya uchunguzi. Na wataalamu wote hapa wasiondoke mpaka timu ya uchunguzi itakapoondoka. Kuanzia kwa mhandisi na wataalamu wengine wote ambao wanaangukia kwenye cheni hii wasiondoke. Afisa mipango, afisa manunuzi, kwa sababu wote hawa wanahusika. Tumekuwa na desturi tunapokwenda sehemu kama hapa tunamhukumu mkurugenzi peke yake. Sasa mkurugenzi ana timu yake ya wataalamu. Na hii nalisema kote. Mkurugenzi ana timu ya wataalamu. Hata kama mkurugenzi analegalega, wataalamu ninyi mtatuambia kwenye uchunguzi tunaoleta hapa kama mkurugenzi alikuwa anatuyumbisha. Tunataka tusikie kwa wataalamu. Vinginevyo nitachukua hatua kwa wataalamu wote walioshiriki kukwamisha mradi huu. Maamuzi mengine yatakuja baada ya uchunguzi, taarifa ya uchunguzi, ili tuweze kujua tuchukue hatua gani dhidi ya watendaji wazembe